Sikia tetesi kadha wa kadha, pengine mengine tunaweza tunazungumzia kwamba ni deal done. Nikianzia kwa upande wa Yanga tumemwona Offen Chikola ametambulishwa rasmi kutua Young Africans. Moja ya mi namuona mchezaji ambaye ni mzuri, mchezaji ambaye kwa msimu uliopita amefanya mambo makubwa. Ushindi ambao Tabora United mpaka leo wanauzungumzia dhidi ya Young Africans, mmoja ya mchezaji ambaye ameonyesha mchango wake mkubwa katika mchezo huo ni Offen Chikola. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba hilo dili limeenda vizuri, lakini mchezaji mwingine ambaye kwa upande wa Yanga naona pia ni deal done ni Musa Bala Conte ambaye tayari taarifa zinasema kwamba ameshatua Young Africans na mchezaji huyu alikwepo kwenye rada za Simba, lakini nafikiri kwa kutokana na ushindani wa hapa na pale Yanga waliweza kuwazidi Simba, ndio maana katua mitaa ya Jangwani na Twiga. Kwa hiyo sajili mbili hizo ambazo kimsingi tunaziona ambazo zimefanywa na Yanga, Chikola, Musa, nimeona wamefanya jambo zuri sana, lakini pia kwa upande wa Yanga haijaishia hapo. Tumemwona Mudathiri Yahya, mzee wa kupiga simu, ameongezewa kandarasi mpaka 2027. Hii yote ni kuendelea kuhakikisha kwamba kikosi iwe katika hali ya utulivu. Hakuna shaka kwa Mudathiri Yahya, hakuna shaka kwa kiwango ambacho ama kwa kipindi ambacho amekitumikia Yanga, ameonyesha mchango wake mkubwa, ameonyesha kila kitu. Kwa hiyo ana deserve kwa wachezaji wa ndani na kuongezewa kandarasi ambayo kwa sasa wameweza kuongeza. Kwa hiyo hiyo ni picha halisi ambayo tumeiona kwa upande wa Young Africans. Kwa upande wa Yanga pia tetesi ni nyingi, lakini takriban wachezaji watatu wameoka hadharani kabisa, japo wanamsema kwamba Zimbwe naye anatajwa kutua Jangwani, lakini hilo bado linabaki kuwa ni tetesi, haijathibitishwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga wana kikosi kizuri, lakini pia wameendelea kuimarisha nafasi hiyo. Nije.